Yaani watu milioni 15 ndio wanaleta usumbufu wa nchi. Hawataki mpira, wanataka siasa. Ndio mama anakusumbua. Umeelewa? Sasa leo ukituruhusu sasa, haya Simba imepotea. Haituna furaha. Tunarudi kwenye siasa sasa, watu milioni 20. Tunachanganyika na 15. Tunakuwa milioni 35. Mama utatuweza? Yaani sasa hivi hapo tunaona nimeongea masaa matatu, ningekuwa naongea siasa. Wewe unafikiri ningekuwa naongea nini? Ningekuwa naongea ujinga. Lakini tunaongelea mpira wetu, watu wote unaona wametulia hao. Wanasikiliza mpira. Haya hapa tungeamua tuongee siasa. Na sio kama hatujui shekhe. Mimi nikiamua kuongea siasa naongea siasa kweli kweli. Umeelewa? Haya Yanga nao imepotea. Na wale nao wa Yanga nao milioni 20 wanarudi huku. Tunakuwa jumla 55,000. Alafu wote sasa bwana mpira haupo hapa nchi. Tuangalie siasa sasa. Vijiwe vyote vya mpira viwe vya siasa. Leo kenda station wanazungumza siasa. Ukija Karume hapa kuna vijiwe vinne hapa, vyote vizungumze siasa. Mpira umeua mpaka kijiwe cha siasa Karume. Watu wazungumza mpira tu. Simba na Yanga yako na wewe mwenyewe jinsi za wewe ulivyokuja umekuwa very attractive to us. Unatuhamasisha kwenye mpira. Kwa hiyo unatakiwa uvilinde hivi vilabu. Hivi vilabu ndio vinajenga mpira wa Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo ukimwona kiongozi anaenda nje ya hivi vilabu, mwite, uruhusi kuingilia mpira, lakini hapana. Unapona maslahi ya watu milioni 20 yanateketea kwa ajili ya maslahi ya watu wanne au watatu au wawili au sometime mtu mmoja. Sweka ndani. Mfano Yanga pale. Yaani unaona kabisa maslahi yako kwa engineer. Sio kama nimesema yapo. Kwa mfano engineer angekuwa anaenda wrong na watu wa Yanga. Unamwita, unamueleza bwana, hapa mwanangu, hapa unaenda wrong. Huu usajili mliotuletea, we kalia, toa ushauri kwa waziri wa michezo, mwiteni, waiteni viongozi. Hizi sajili mlizotuletea hawa wachezaji tumeangalia database. Kwa nini sajili zetu zinakuwa siri? Tunaambiwa eti sajili za Simba ni siri bwana. Tunaogopa kuibiana. Huwezi kuzijua. Kumbe hakuna. Tunafanywa siri. Wanajua tukitoa mwezi mmoja kabla tukamtangaza mchezaji, tutamfuatilia. Tukimjua watajua hapa kuna tatizo. Sasa hili isitokee. Dirisha linafungwa kesho, leo unatangaziwa. Ndio mali yako, ndio itabidi usifie tena, utafanyaje? Wewe yule Jobe, mimi ningeambiwa yule mwezi mmoja kabla, wiki tatu kabla, yule angekaa Simba yule sumu, mimi ndo GB 64. Umeelewa? Lakini unaambiwa dirisha limefungwa, linafungwa, wewe ndo unaambiwa Jobe saa 3 usiku. Kuna Fred Michael, kuna Jobe funga funga. Sifa kede kede. Hey, itabidi uheshimu uongozi, upokee kwanza. Na wewe uanze kusifia, hey, ndo tunakaa tena. Fred sio mchezo yule, katoka kanisani yule. Wewe baba, twende kwenye pichi. Mzee mzima niliumbuka. Umeelewa? Kwa hiyo usajili hizi watufanyie mapema. Leo Ulaya wachezaji hawajulikana, Haaland ataenda Real Madrid, Mbappe anaenda Real Madrid, Mo Salah anatakiwa Saudi Arabia. Mapema timu zinajua. Umeelewa? Kwanza unampa rumu yule mchezaji, sio unamwacha mchezaji bado siku tatu hivi anatafutaje malisho mengine? Usi ukatili, sio mbaya. Mchezaji kashakufanyia makubwa, unamwacha bado siku mbili au siku moja dirisha kufungwa, ndio unamwambia bwana, unamwachia, unamtoa kwa mkopo unavyotaka wewe. Huu sio ungwana. Kuna laana zingine zinatutafuna. Kwa mfano mimi sitaki kijirudie kosa tulomfanyia Mr. Robertinho. Leo inaniuma, leo inauma. Sio siri, ni ukatili. Alikuwa Vipers mzee wa watu anakula keki yake. Robertinho tumeenda tumemvunjia mkataba kwa mabembelezo makali. Mzee kila Kigoma tunaye tu. Mpaka mzee watu anakubali anavunja mkataba. Alikuwa yule kama Mungu mtu anamsujudia Uganda. Vipers wa. Mpira wa Uganda kautengeneza Robertinho. Nye Robertinho anaondoka Uganda mpaka timu ya taifa ya Uganda inapotea. Angalieni mpira. Timu ya taifa imepotea baada ya kuondoka nani? Ni Robertinho. Timu ya taifa ya Uganda ilikuwa inacheza vile. Ilikuwa inacheza kupitia mfumo wa Robertinho ambao ni Vipers, kina Kalisa wale. Kina Bobos. Robertinho alivyoondoka na timu ya taifa ya Uganda imefanya nini? Imekwisha. Angalia wakati tuofanya, tumeiua nchi yenzetu katika East African Community. Tumeua mpira wake. Tumekuja tumemharibia maisha mzee wetu mpaka leo yuko Brazil. Umeelewa? Nini sasa? Lakini mwisho wa siku tumekuja tumemfukuza kama mbwa. Kisa tumefungwa 5 eti na Yanga.
Lakini nyie mkiguswa mjitathmini, nyie hamtaki. Mwalimu huku mmemwajibisha, nyie basi wajibikeni. Lakini mwisho wa siku si tumerealize kinachotakiwa mjitathmini, mtufanyie sajili zilizokuwa bora. Kocha tuacheni Mgunda. Historia inaonyesha kwamba Simba inafanywa mambo makubwa, hatua kubwa zote. Tumecheza nusu finali kocha mzawa Paulo Max Guevara, tumecheza finali shirikisho na Kibadeni, tumeingia makundi kwa mara ya kwanza tunamtoa Zamalek bingwa mtetezi na James Siang. Kwa hiyo mimi bwana sina la zaidi.